Haleluya, haleluya. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, na kipindi hewani ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Nakuletea tafakari ya neno la uchumi kila siku kwa siku zote za mwaka huu, na leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa pili. Kama ndio unakiangalia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, basi ujue tayari tumekuwa na vipindi 40 leo. Nafikiri kitakuwa kipindi cha 40. Ule mwezi wa kwanza una siku 31 na hizi siku 9 za leo, maana yake huu utakuwa ni mfululizo wa 40 kwa mwaka huu wa 2025, na kipindi kiko kila siku, tutakuwa na vipindi 365. Na kwa wiki hii nzima ambayo tunaimaliza leo na kuanza wiki mpya, nimekuwa nikutafakarisha sababu za kwa nini unahitaji kuwa tajiri au kuwa na fedha, au kwa nini ni muhimu kuwa na tajiri au kuwa na fedha. Nimekupa mifano mingi sana kwa siku hizi ambazo zimepita, zimetangulia. Nikikuonyesha kwanza ya kwamba Mungu mwenyewe alifanya kazi na watu ambao wana hali nzuri ya kiuchumi, ikiwepo mtu aliyeuzika mwili wa Kristo alitabiriwa na Isaya miaka 700 baadaye ikatimizwa na Yusufu Arimathaya kwa kumzika na mtu ambaye ni tajiri na kwenye makaburi ya matajiri. Lakini pia nilikupa mifano kadha wa kadha ya watu ambao walikuwa na hali nzuri za uchumi na utumishi wa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu walienda kufanya nao kazi, ikiwemo akina Simon watengeneza ngozi na watu wengine kwenye Biblia, akina Lydia, na Biblia inasema maeneo mengi, wamama wengine kama akina Maria Magdalena waliuza vitu vyao na kupeleka fedha hizo kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafanya kazi na watu wenye fedha, kama ile Warumi 10:15 inavyosema, wapelekweje wahubiriji wasivyopelekwa. Kwa hiyo unahitaji fedha ili kupeleka Injili. Na mifano mingi. Mfano wa pili au sehemu ya pili ambayo nilikuwa nakuzungumzia kwa siku hizi kadhaa ni kwamba wanahitaji kuwa na fedha kwa sababu Mathayo 6:21, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Fedha yako inaamua hali yako ya kiuchumi, na tumeona mifano mingi kutoka kwenye Biblia. Na mimi nataka leo tena nimalize kipengele hiki kidogo ili kesho nianze kukuletea kipengele kingine kwa kukuonyesha ya kwamba pengine wewe bado ni mmoja wa watu ambao hauoni kwa nini unahitaji kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Uko katikati, na mimi nasema ni sahihi, ni sahihi kabisa, lakini kuanzia kesho nitakuletea sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Inawezekana bado huoni, hutaki kuwa tajiri, na kwa sababu hiyo huoni kwa nini uwe tajiri. Na mimi nasema inawezekana maamuzi yako ni sahihi kabisa. Tuache tunaotaka kuwa matajiri tuwe matajiri. Wewe uwe fanye ile sala kama Suleiman aliyofanya kwenye kitabu cha Mithali. Mithali 30 mstari wa 7 na wa 9, Suleiman alikuwa anafanya sala moja pale, akasema mambo haya mawili, mambo haya mawili nimekuomba, na anasema usininyime matatu kabla sijafa. Angalia, hii ni sala ambayo pengine wewe ambaye hutaki kuwa tajiri unaweza kuichukua na kuanzia kesho nitaipanua zaidi. Anasema mstari wa 8 ile sura 30, uniondolee ubatili na uongo. Afu angalia maombi yake, anasema usinipe umaskini wala utajiri. Hataki umaskini wala hataki utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Kumbuka tumechoka tukijifunza wiki nzima hii na tukusema hali yako ya kiroho inaamuliwa sana na hali yako ya uchumi, na hii mistari inatuambia jambo lilo hilo. Huyu anasema nisiwe maskini wala nisiwe tajiri, nipe chakula kilicho kwa kadri yangu, maana yake awe na utoshelevu. Na kwa nini? Kwa sababu anasema nisije nikawa na shiba nikakukana. Umeona? Kwa hiyo kumbuka ule mfano wa Yesu kwenye Injili ya Luka sura ya 18 alipomwambia Bwana, viuze ulivyo navyo. Mali inavyokuja inateka moyo wako. Na huyu anasema nisije nikashiba nikakukana. Kumbukumbu sura ya 8, unakumbuka Mungu anawaonya wana wa Israeli mara nyingi, mtakapokuwa mmekwisha kuingia kwenye nchi ambayo Bwana anawapa, angalieni mioyo yenu isije kainuka mkamsahau Bwana. Mafanikio yanateka moyo, na moyo ukitekwa na mafanikio ni rahisi kumsahau Bwana. Ndicho anachokisema, kwa nisije nikashiba nikakukana. Afu angalia anasema nikasema Bwana ni nani? Alafu anasema wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Unaona?
Kumbuka kanuni yetu ya tafsiri ya neno mali kutoka kwenye ile kanuni ya Kiebrania Osha, na likisoma kutoka mbele kurudi nyuma likiwa lina maana tofauti. Kutoka mbele kwa kawaida tunavyosoma ni kwambia linamaanisha mali. Ukilisoma kinyuma nyuma nilikwambia linamaanisha uovu. Ndicho anachokisema hapa, ya kwamba kama nikiwa na mali sana na moyo wangu, Injili ya Luka, yule mtu tajiri umeshikwa nafasi yake na umeshikwa na mali, Timotheo wa kwanza sura ya 6 tulisoma pia jana, basi naweza nikakukana Mungu. Kwa hiyo hali yako ya moyo inatakiwa ina nguvu kuliko hali yako ya fedha inayokuja. Kwa sababu fedha inakuja na maamuzi ya kuamua moyo wako uwe wapi. Na kinyume cha utajiri sio umaskini. Nataka uchukue hilo. Kinyume cha utajiri ni uovu. Maana yake anasema hapa nisije nikawa maskini. Angalia, matokeo ya kuwa maskini ni kuiba, ni kulitaja bure jina la Bwana Mungu, na yote haya yamekatazwa kwenye zile amri 10 za Mungu. Kwa hiyo anasema basi kwa sababu ni hivyo, huyu bwana anasema mimi sitaki. Sasa nikiwa tajiri najijua jinsi nilivyo, moyo wangu utainuka, nitakukana, nitasema Bwana kitu gani bana? Na iko mifano Luka nafikiri sura 12, tajiri akavuna akaweka kwenye maghala yake cheki, akasahau ya kwamba ni Mungu amemtajirisha. Akasema sasa nitapanua maghala yangu, nitalala, nijiambie nafsi yangu furahie katika mali zangu. Biblia inasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, wanaitaka roho yako leo hii. Kwa hiyo moyo ukipata mali, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, haujautrain namna hiyo, ni rahisi sana kumchukua nafasi ya Mungu moyoni mwako na ukamwasi Mungu, ukaikosa mbingu. Kumbuka mfano wa tajiri na Lazaro, ni jambo hilo hilo lilitokea. Lakini pia ukiwa maskini ni mlango wa uovu. Ndio maana huyu hataki kuwa maskini. Kwa hiyo anataka apewe chakula cha kumtosha. Nipe chakula kilicho kwa kadri yangu. Nami nataka hayo ni yawe maombi yako mwaka huu. Kama unaona bado hauwezi kubeba mafanikio fulani ya kiwango fulani, ni bora umuombe Mungu akupe kwa kadri ya vile ambavyo unaweza kubeba. Usiende haraka sana, usije ukamwasi Bwana, na wala usiwe nyuma sana, usije ukamkana Bwana, kwa sababu ndio mambo ambayo tumejifunza kwenye ule msingi wa neno lenyewe kwamba kinyume cha utajiri ni uovu, na ukiwa tajiri moyo wako haujawa kwa Bwana vizuri, ni rahisi pia kumwasi Bwana. Both of them are risky without the proper foundation. Bila msingi sahihi yote ni hatari kuwa nayo. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya sala kama hii ambayo Suleiman anatufundisha ya kwenda taratibu. Kumbuka Kumbukumbu sura ya 15 mstari wa 4, lakini hawatakuweko maskini kamwe, kwa kuwa Bwana atakubarikia katika nchi akupayo. Lakini ule mstari wa 11 Biblia inasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo nikakuamuru na kukwambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo katika mahali ya mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Na mstari wa 7, kama akiwepo mtu maskini pamoja nawe nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako mojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini. Nataka uone hapa Mungu anavyokubariki mwaka huu na mafanikio ya kiuchumi. Usidharau wengine ambao bado hawajafika kwenye hicho kiwango, na iwe ni mwili wa Kristo na tabia yako kuwasaidia wengine kwa moyo na kuwanyanyua wengine kwa moyo, ili mwili wa Kristo ujengwe. Tuujenge ufalme wa Mungu pamoja na wote kuwa na mafanikio. Ni maombi yangu tena kwa Mungu na kwako ya kwamba Mungu akupe kwa kadri ya uwezo wako, kwa kadri ya vile ambavyo hautamwasi Mungu, na kile ambacho kinakuja kwako ukipokee kwa shukurani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Uwe na mwisho wa wiki mzuri tunavyoanza wiki ijayo kesho. Karibu tuendelee na tafakari hii ya neno la Mungu. Mungu akubariki na akutie mafuta kuyaishi haya ambayo tunafundishwa, yawe ni yako kama vile ambavyo unaamini katika jina la Yesu. Amen.